Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na Baby Fancy. Ikumbukwe siku ya jana Baby Fancy ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa, yani ilikuwa ni siku kama ya jana ndo siku ambayo alizaliwa, ambapo siku ya jana tarehe 10 mwezi wa 4 2022 alikuwa anakamilisha miaka 7, ambapo jana bana ilikuwa ni happy birthday kwa mtoto wa Hamisa Mobetto na Majuzo. Lakini watu wengi walikuja wanaanza kuzungumza ya kwao, mara wengine walimpongeza, mara wengine walimpondea na kuanza kuzungumza ya kwamba Hamisa Mobetto mtoto huyo kamwachaniza, mtoto hana afya, mtoto hamjali. Wengine japo walisema ya kwamba mtoto huyo bana Hamisa na baba yake mzazi ambaye ni Majuzo hawako vizuri, yani wamemwachaniza mtoto wao na kujali mambo yao. Lakini bana Hamisa Mobetto bana jana hakuongea chochote, lakini siku ya leo amekuja akazungumzia swala hilo na swala la baba yake mzazi kumposti mwanawe na kuandika caption fupi, ambapo watu wengi walimind walizungumza ya kwamba, lakini caption hizo na komenti hizo ambazo nilikuletea jana, kumbe Hamisa bana alikuwa anaziona. Leo kaja na kuwajibu watu hao ambao walikuwa wanazungumza ya kuhusu mtoto wake, kuhusu mtoto huyo kuwa hana afya, ni mwembamba, hamjali. Hamisa Mobetto bana kaja na kujibu hiyo. Hebu tena tukasome ujumbe wa Hamisa Mobetto, amesema nini kuhusu hao watu waliokuwa wanasema kwamba mtoto hamjali, mara wamemtukana baba yake hivi na hivi. Lakini Hamisa Mobetto bana alianza kwa kusema hivi: naona baadhi yenu wakati namzaa binti yangu First mlikuwa hamjaja mjini bado. Yani watu wengi kipindi anamzaa binti yake huyo Bibi Fancy walikuwa hawajaja mjini, walikuwa bado wako kijijini kwa babu, unaona. Na simu pia mlikuwa hamna, na simu walikuwa hawana miaka 7 nyuma, simu walikuwa hawana, mitandao pia mlikuwa hamjui, yani mitandao pia ilikuwa hawaijui. Ndio maana anaweza tokea mtu mzima akajiweka umri anaojisikia yeye, yani anaweza kutokea mtu akajiweka umri, yani mimi mfano ni miaka 2, mimi na miaka 2, umri anaojisikia yeye kwa mtoto wangu mie, yani anaweka umri anaojisikia yeye kwa mtoto wake, baada ya watu kusema mtoto huyu hawezi kuwa na miaka 7, amekomaa sana, sijui nini na nini. Ndio maana anasema hivyo, alikuwa hajaja mjini, ndio maana anaweza kutabiri umri wa mtoto wake kuwa mtoto huyo bana, mbona anafanana kama ana miaka 13, mbona anafanana kama ana miaka mingapi, kwa sababu ya afya yake hiyo bana. Lakini alianza kuzungumza bana, aliendelea kuzungumza Hamisa aliendelea kuzungumza na kusema ya kwamba, mimi nanukuu, nashangazwa pia na watu wazima mnatoaga wapi nguvu za kujadili watoto wa wenzenu humu? Mnatoaga wapi nguvu za kujadili watoto wa wenzenu kwenye mtandao wa kijamii kama Instagram? Mnashangaza kwa kweli, yani mnashangaza kwa kweli. Mungu awape hekima, japokuwa kwa wengine inaweza kuwa too late. Unaona? Mungu awape hekima, lakini japokuwa kwa wengine unaweza kuwa wakapewa wamechelewa sana, ikawa too late sana, unaona? Lakini aliendelea kuzungumza bana Hamisa. Alafu inapokuja jambo langu, inapokuja jambo langu na mtoto wangu, na washangaaga mnavyopatwa na mihemko. Anawashangaa sana mnavyopata mpato na mihemko inapokuja swala lake na mwanae. Mnapataga wapi nguvu? Mnapataga wapi nguvu nyie kwa watoto wa wenzenu? Mnashangaza kwa kweli. Badilikeni, dunia inasonga mbele, nyie mnabaki hapo hapo. Dunia inasonga mbele, nyie mnabaki hapo hapo. Mnashangaza kwa kweli. Mnatoa wapi nguvu za kwanza kusema mtoto yule bana hawezi kuwa wa umri wa miaka 7, mtoto yule bana sijui nini amekomaa, sijui mtoto yule mbona amemwachaniza, hamjali babake mwenyewe. Ndio maana aliweka komenti, ndio maana aliweka Ujumbe mfupi wote ya happy birthday nini, mnatoa wapi hizo nguvu? Mnatoa wapi nguvu? Mlikuwa bush kipindi hicho, mlikuwa bush nyie, sisi ndio tulikuwa mjini, afu simu zenyewe mlikuwa hamna. Hamisa Mobetto huyo anazungumza hayo na mimi nanukuu tu, lakini anaendelea kusema jifunzeni kuomba Mungu kila siku, maana upo kwenye vita na watu ambao hujui wanataka nini kutoka kwako. Jifunzeni kuomba Mungu. Najifunza kuomba Mungu. Jifunzeni kuomba Mungu, maana upo kwenye vita ya watu ambao hujui wanataka nini kwako. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, jifunze kuomba Mungu, maana upo kwenye vita ambayo hujui wanataka nini kwako, wanataka nini maishani mwako. Tuombe Mungu sana ili atupe upeo huo, tujue maadui tunaopambana nao, tupambane nao vita ya chini, vita ya majini, au vita ya juu kwa juu, au hata kimya na wenyewe ni jibu. Tumuombe Mungu ili atupe hekima hiyo. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, weka komenti yako hapo chini kwa majibu ya Hamisa Mobetto aliyowajibu watu ambao walikuwa wanasema oh, mara mtoto sijui nini nini, mara si unajua zile. Mpenzi msikilizaji, kama hujasubscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wingi. Asanteni.